Naona unavikwa kitu kama sanda. Ukivikwa, ina maana tayari unapokwenda kufanya biashara na ukipata hela hizo huzihurumii, zinapigwa kwa kwenda nini mbele, alafu nakuja kukumbuka. Alafu yani ile asubuhi ndio unaona unakuja kugundua hasara iliyotokea, ndio unaanza kuumia. Lakini ukishika tu huna huruma nazo, piu piu piu. Na mara nyingine unaweza ukaziharibu zote ukafika nyumbani asu usipeleke kitu chochote. Lakini kuna mtu hizo hela, kuna mtu ambaye amechukua mawazo yako, amechukua nafsi yako. Huyu mtu kila muda, na hata kama umelala, ndiye anayekuja pale, mara anajigeuza anakuwa nyoka, wakati fulani anakuja kama paka, anakuzunguka pale vizuri kabisa. Wakati fulani unaletewa huyu, naona kuna limama fulani linakuja pale umelala, lakini kuna mchongo kutoka nje. Lakini ni jini, huyu ana jini, wewe umevikwa. Kwa jini hili ndo linakuendesha. Kwa wakati wote unapotaka ufanye maendeleo linazuia. Unapotaka kufanya maendeleo linakuzuia. Kwa hiyo sasa hivi kitu walichokipanga ni kibaya juu yako. Wamesema tumemtumia vya kutosha. Sasa hivi anaonekana nyota yake ni kali kufanya kazi, biashara hii anaiweza. Kwa nini tusimchukue? Ndio maana unabambikiza ugonjwa wowote pu. Ukishaingia unasumbuka, unasumbuka, hela zimeisha, zikiisha na ugonjwa unafanyaje? Unaisha. Alafu tena unaanza kuhangaika kutafuta kibarua, kitafuta kipata, tayari unaanza vizuri. Ile tayari umekuwa vizuri kabisa. Yaani umekuwa vizuri, unasema sasa maisha yangu nianze. Hii hela ngoja nifanye hivi. Utakuta linakuja lingine tu. Sasa kuanzia sasa usirudi nyumbani. Kwa kurudi nyumbani unaweza ukakaa huko huko. Unakaa huko huko. Unakaa huko huko, alafu kesho unarudi. Hela hamna. Hela zimeanza kupatikana, ugonjwa. So ugonjwa huu unaanza kupiga, unapiga wewe, unapiga mtoto, unapiga mama. Ni agano, unachangia damu. Sasa mwisho wa siku wamepanga ugonjwa unaokuja ni wa kukumaliza. Nasikia? Ni wa kukumaliza. Ndio maana hata leo kama utaenda hiki ambacho kinatokea, usipokuwa na Mungu vizuri, usipokuwa makini, ina maana hata utakuta ugonjwa utakao kuja kukukamata, wakienda kupima hawatakuta ugonjwa wote, ili utakuta unaumwa kupita kawaida, wamekuwekea dude. Hata ungehama uende sehemu fulani, lile dude siliko kwako ndo mnahama nalo. Ukienda mahali kwa biashara, haya wewe umeshika, ni vigumu wewe mtu kukukopea sana hela, hii ukikopesha wewe hawakupi. Hawakupi. Kwa hiyo na maana mote humo ni kukuzungusha ili mradi ukosane na wale mabosi waliokuwa wamekudhamini. Na ukikosana nao basi sio kwamba tayari kwa sababu tayari unasema ni tena, sio kwamba ni nani wale wa mbali, yule mnayezoeana naye, mnayeongea naye, mtu unayefahamiana naye, ndo tukio linatokea. Yaani na yeye akishika hela yako sio kwamba anataka kudhulumu, anataka afanye biashara ili iongezeke, lakini kile kitu ambacho amekiweka ndani yako kinaenda kumpiga na yeye, ili kisa ni wewe uingie hasara, kisa ni wewe uharibiwe. Kitu gani? Nyota yako inafunikwa.
Leo ninakukamata roho ya giza, roho ya mauti, ewe joka uliyemeza, napiga maisha yake. Fire in the name of Jesus. Out! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Out! Moto Mtakatifu kwa damu ya Yesu Kristo, walimeza wamtapike, walimeza maisha yake wayatapike, walimeza uchumi wake wautapike, Na kila mauti ambayo alivika ndani ya mwili wake naiteketeza, naivua hiyo mauti, naivua, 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 naivua hiyo mauti, naivua, ivua hiyo mauti, naivua hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo, itapikwe. Ewe mauti, toka ndani ya tumbo lake, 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 toka ndani ya tumbo lake. Ewe mauti, toka ndani ya tumbo lake, toka achia tumbo lake. Ewe mauti uliyekaa ndani yake, ewe mauti uliyekaa ndani ya tumbo lake, utapikwe sasa. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake, achia kwa damu Yesu. Toka, una nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Toka, una nafasi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakufuata mpaka malangoni, ninakufuata mpaka kazini pako, ninakufuata kila sehemu ambazo ulimfunga. Kamba zote za mauti zinakatika, zinakatika, zinaharibika, zinavunjika katika jina la Yesu Kristo, zinaharibika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nakatakata zile kamba, kamba za kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo.
Naomba yule mama Iba, kalete maji, kalete maji. Hilo agano lazima liondoke leo, lazima livunjike leo, lazima leo liharibike,
lazima leo linyongwe. Ninawanyonga wakuu wa kuzimu, ninawanyonga wote, ninawanyonga na kuwateketeza, ninawanyonga, fyeka, ninawateketeza kwa jina la Yesu Kristo. I command the name of Jesus Christ. Damu ya Yesu ni ya thamani. Katika jina la Yesu Kristo ninavunja kabisa kila agano lote la kuzimu lililokaa ndani yake. Ewe chatu, ninakuharibu. Ewe simba wa kuzimu, ninakuharibu. Ninakukata kichwa, ninakuvunja, una nafasi. Achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ngoja nikanyage miguu yake. Toa kiatu chake. Toa.
Jesus Christ.